Karibu Tuzo Online.
Ujue kuna vitu ambavyo vipo kiukweli kabisa, kiukweli kabisa. Simba sijui tuna karima gani. Ukimwachia yani labda mchezaji mdogo ukimpa nafasi anafanya vizuri, lakini tukipata kiongozi pia anafanya vizuri, utegemei. Si unaona alikuja Babla, sikaupiga mwingi wamefurahi. Sasa huyu Imani Kajula anapiga mwingi, tumekosa tu matokeo, lakini kwenye kazi yake yuko makini sana na kazi yake, anajitoa sana. Wana Simba wote sasa hivi ukiangalia kile kikundi cha hamasa kile kinachopita mtaani, ukiwaambia Kajula watakwambia Imani Kajula nani? Kwa hiyo ina maana si kila tunayopata sio wa maana. Mimi naomba tu uongozi waendelee naye huyu, tutafika naye mbali. Tumekosea sasa hivi timu haikufanya vizuri, lakini mwakani inapofanya vizuri, lakini tunaona nuru yake, kazi anayoifanya kubwa. Ni mtu mwenye mapenzi na mashabiki wake, lakini ni mtu mwenye kujitoa kwenye timu yake. Kwa hiyo anaupiga mwingi kweli kweli. Kwa hiyo tunatamani aendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo sio mtu wa kuacha njiani. Kama miezi 6 basi wamuongeze tena, Aendelee kudumu.
Aendelee kudumu. Na mwisho tuzungumzie fainali ya mtani. Kaingia huko licha ya yote ambayo umewazungumza, wanaenda kucheza fainali na Mwarabu. Nafasi yao unaionaje?
Unajua kule kwingine walipoenda kulikuwa na mashabiki 6 kama nilivyokuambia, na sio nilikwambia na wewe uliona. Timu ambayo inakwenda kucheza kimataifa ina mashabiki 6 kwao. Huku unapokwenda uliona wakati wanacheza na ASEC uwanja umejaa. Sasa hapo ndo wanakwenda kwenye ushindani. Tunatakiwa tuiangalie hiyo mechi ya kweli.
Hiyo ya fainali.
Ndo tunaenda sasa kuiona mechi ya kweli. Wanaenda sasa kwenye upinzani. Yule Mwarabu asiyochangamka lakini ni Mwarabu. Watu wapo, mashabiki wanapenda timu yao. Umeona wamejazana. Kama sisi anavyokuja mtu kwa Mkapa, iwe wao wanajazaga uwanja, iwe sie tunajaza. Sasa ukipata na timu na kwao na wao wako hivyo, basi jua jambo litakuwa zito.
Mara ya mwisho alienda Algeria akala 4, lakini hapa walivyocheza 2018 ile kwenye hatua ya makundi Yanga alibuka na ushindi wa mabao 2-1. Walivyokutana na TP Mazembe na Rivers United walisema wanaenda kulipa kisasi na wakakilipa. Unaona wakienda kulipa kisasi kwa Mwarabu huyu pia?
Mimi mpira ni dakika 90 niangalie tu, lakini kivyovyote aende kachomekea. Yule Mwarabu anataka na yeye. Sio hivi hivi, ndio maana unaona anao watu. Sio sawa na walivyocheza na Zalani akajiona hivi. Kato kamchekea, si chini kule alikuwa na Zalani, umekwenda akaenda na yule nani Marumo mshabikiana kama anacheza uwanja wa nchi za nje, kumbe anacheza kwake pale pale kwa Madiba. Sasa ina maana sio na huyo USM Alger, USM Alger unaona pale na umeona mpira wa kasi. Si umeona ule mpira wa kasi? Mtu akiambiwa lete hapa sehemu ya kifua imefika kama sumanku. Ndo tunakwenda kuona mtu anapovuka nguo.
Kwa hiyo unataka kusema wamewarahisishia ile rangi nyekundu iliyokuwa inaonekana na nyeupe, kama wamewarahisishia hivyo Waarabu.
Mwarabu ndio rangi zake. Mimi sijawahi kumuona Mwarabu, labda itokee sana Mwarabu avae ngogwe, sijawahi kumuona. Ngogwe hakuna, nyeupe, nyekundu, nyeusi, damu ya mzee. Ngogwe sikuona kiukweli kabisa. Mwarabu avae ngogwe. Bana, au majani ya maboga. Majani ya maboga hapana. Kwa hiyo ile Mwarabu ile ndo asili yake. Unaona Waarabu wote au wewe ushaona? Mwarabu sijawahi kumuona amevaa ngogwe.
Bwana, la mwisho utakuwepo uwanjani tarehe 28?
Kuwepo siwezi kuwepo, nitaangalia tu huko kwenye Azam TV kwa sababu wanakuaga hawana nani ustahamala. Maana nikishawepo pale kashatogolewa, alafu mkiwa natoka nyie ndugu zangu mkiniona ule wanafikiaga kutoa visu. Maneno yangu yanawachoma kama pasi. Maana ushakwenda kashatogovulwa. Mie mmeniona. Mtakubali nyinyi?
Na wewe hauna baya.
Mimi nyie mmeniona mie napita. Na yeye kashatogovulwa. Mko kazini mtakubali? Hiyo ndio sawa ya kumtuma ngedere dukani. Huyo huyo itakuwa nyingi. Ndo hawa ndugu zangu nawaambia kila siku wanaona ile klabu bingwa nyepesi. Sio nyepesi, ile ngumu kuipata tabu, ndo maana wameshindwa. Hata ngedere unavyomuona sio kwamba hataki chai. Chai anaitaka, akifikiria sufuria atapata wapi, moto atabandika wapi, sukari wapi. Ndo hiyo unaona tena anaenda kula mahindi mabichi kama yeye ndo kamuga kule.
Bwana MZARAMO, nikushukuru sana. Kama una neno lolote kwa mashabiki wa Simba la mwisho ambao sijakuuliza.
Mimi nawaambia tu mashabiki wa Simba wasibweteke, wajihakikishie timu yetu imefanya vizuri na tusiwe wanyonge. Umeona timu ya mapambano tulikuwa nayo, sema tunatakiwa kuboresha kikosi chetu. Master plan try again, najua ananisikia, atafanya hili, naamini halali na kabineti yake kuhakikisha wanatuletea Simba bora. Ndio maana wakawaomba radhi mashabiki. Mpira wa kasi. Si umeona ule mpira wa kasi? Mtu akiambiwa lete hapa sehemu ya kifua imefika kama sumanku. Ndo tunakwenda kuona mtu anapovuka nguo.
Kwa hiyo nataka kusema wamewarahisishia ile rangi nyekundu iliyokuwa inaonekana na nyeupe, kama wamewarahisishia hivyo haraka.
Mwarabu ndio rangi zake. Mimi sijawahi kumuona Mwarabu, labda itokee sana Mwarabu avae ngogwe, sijawahi kumuona. Ngogwe hakuna, nyeupe, nyekundu, nyeusi, damu ya mzee. Ngogwe sikuona kiukweli kabisa. Mwarabu avae ngogwe. Hapana, au majani ya maboga. Majani ya maboga hapana. Kwa hiyo ile Mwarabu ile ndo asili yake. Unaona Waarabu wote au wewe ushaona? Mwarabu sijawahi kumuona amevaa ngogwe.
Bwana, la mwisho, utakuwepo uwanjani tarehe 28?
Kuwepo siwezi kuwepo, nitaangalia tu huko kwenye Azam TV kwa sababu wanakuaga hawana nani ustahamala. Maana nikishawepo pale kashatogolewa, alafu mkiwa natoka nyie ndugu zangu mkiniona ule wanafikiaga kutoa visu. Maneno yangu yanawachoma kama pasi. Maana ushakwenda kashatogovulwa. Mie mmeniona. Mtakubali nyinyi?
Na wewe hauna baya.
Mimi nyie mmeniona mie napita. Na yeye kashatogovulwa. Mko kazini mtakubali? Hiyo ndio sawa ya kumtuma ngedere dukani. Huyo huyo itakuwa nyingi. Ndo hawa ndugu zangu nawaambia kila siku, wanaona ile klabu bingwa nyepesi. Sio nyepesi, ile ngumu kuipata tabu, ndo maana wameshindwa. Hata ngedere unavyomuona sio kwamba hataki chai. Chai anaitaka, akifikiria sufuria atapata wapi, moto atabandika wapi, sukari wapi. Ndo hiyo unaona tena anaenda kula mahindi mabichi kama yeye ndo kamuja kule.
Bwana MZARAMO, nikushukuru sana. Kama una neno lolote kwa mashabiki wa Simba la mwisho ambao sijakuuliza.
Mimi nawaambia tu mashabiki wa Simba wasibweteke, wajihakikishie timu yetu imefanya vizuri na tusiwe wanyonge. Umeona timu ya mapambano tulikuwa nayo, sema tunatakiwa kuboresha kikosi chetu. Master plan try again, najua ananisikia, atafanya hili, naamini halali na kabineti yake kuhakikisha wanatuletea Simba bora. Ndio maana wakawaomba radhi mashabiki, lakini bila kusahau kabisa ni washukuru K4S Security, ulinzi bora kabisa wa Moga, nimeivaa kabisa.
Na umeivaa kabisa.
Ndugu yangu huyu Mohamed Soloka hana baya, kila mtu anampenda yeye. Ulinzi bora kabisa majumbani, mahotelini, maofisini, kokote. Huwezi kupata tabu ukiwa na K4S Security.
Shukrani sana.
Asante sana.
Anko, shukrani.